Huo niliupata siku ya Jumatatu tarehe 22, muda ambao ni alfajiri, nikiwa kwenye maombi yangu ya kawaida ya kila siku. Basi nikapewa ujumbe fulani ambao nimetakiwa niweze kuwafikishia, na siku ya kuwafikishia mwafaka ni siku ya leo. Lakini basi kabla ya kufikisha huo ujumbe, nitaenda kuongea maneno machache. Nitaenda kuongea maneno machache kwanza, alafu ndipo nitakapofikisha huo ujumbe. Kwa hiyo nitaenda kuongea kuhusu kunusurika katika majanga ya ghadhabu ya Mungu. Kunusurika katika majanga ya ghadhabu ya Mungu. Mungu anaweza akaruhusu majanga kutokea. Anaweza akaruhusu janga kutokea kutokana na dhambi za wanadamu wanapokuwa wanafanya dhambi na wakapata maonyo, lakini wakawa wakaidi. Mungu anaweza akaachilia mapigo kama fimbo ya kuweza kuwarudi watu ili kuweza kurudi katika hali ya kawaida. Pale ambapo unaambiwa jambo huwezi kufanya kurudi, Mungu anakataza, lakini wewe unaendelea katika dhambi ya aina fulani, basi Mungu huweza kuchapa. Mungu naye ana fimbo zake. Mungu ana fimbo kama 5 hivi ambazo anaweza akazitumia kama kiboko chake cha kuchapia. Ijapokuwa sasa kiboko cha Mungu kinaweza kikasababisha vifo, lakini pia kinaweza kikasababisha hasara kubwa katika mali na vitu mbalimbali vya watu. Lakini Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu hapendi kwamba aadhibu tu watu bila sababu. Mungu anapotaka kabla hajafanya adhabu ya namna yoyote, kabla hajatandika mtu, huwa anatumia manabii wake, watumishi manabii wake kuweza kufikisha onyo mahali. Kwa maana hiyo sasa, pale watu watakapokuwa hawakuweza kuwasikiliza wale manabii wa Mungu, wakaendelea na yale ambayo Mungu ni machukizo kwake, basi Mungu hapo ndipo anapowezaka kukamata kiboko, anakamata fimbo yake kuweza kuchapa. Ana fimbo zake ambazo anaweza kutumia. Fimbo zenyewe ni kama 5 tu ambazo hizo ni za kwake za haraka haraka ambazo anazitumia. Ana fimbo kama tauni, upanga na njaa. Hebu tusome Yeremia 21:8-9, anasema, nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama, naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Yeye atakayekaa katika mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Tauni ni magonjwa ya kuambukiza. Kwa mfano kama ule ugonjwa wa korona uliopita, huo tunaweza tukasema ni tauni. Na hiyo moja kwa moja kwa jinsi ambavyo ukiangalia ile ilikuwa ni adhabu, ni kiboko cha Mungu kilipita. Angalia hiyo tauni ama huo ugonjwa wa korona uliweza kuondoka na watu wengi. Ni fimbo hiyo. Lakini upanga ni vita. Anaweza akapitisha kiboko chake kwa njia ya vita ambayo ndio inaitwa upanga. Ni vita vile. Navyo vita vinaua watu na kuharibu vitu na uharibifu wa hali ya juu. Lakini kuna njaa. Njaa nayo pia anaweza akatumia kama fimbo katika kuadhibu watu wake pale wanapokuwa hawatii. Amen. Kuna fimbo nyingine ambayo anaweza akatumia, kuna fimbo nyingine anayoweza kutumia ambayo ni fimbo ya maji ya chemchemu na mvua. Mwanzo 7:10-12 asema, ikawa baada ya siku hizo maji ya gharika yakawa juu ya nchi katika mwaka wa 600 na maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbingu yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Hiyo pia ni fimbo ambayo Mungu anaweza kutumia kuwarudi wale wakaidi ambao wanaambiwa wasifanye makosa fulani au wasifanye dhambi, au kuna onyo ambalo limepitishwa. Pale watu wanapokataa kutubu na kuacha dhambi, Mungu anaweza akapitisha fimbo ya maji ambayo ni mvua na chemchem kama hivyo, kama tulivyoona wakati wa Nuhu kulipita mvua, kulipita Mvua ambayo iliweza kuweza kuua watu na kuharibu na kuteketeza. Kwa maana hiyo, hiyo ni kiboko cha Mungu ambacho anaweza akatumia pale ambapo anakuwa ameonya watu kuhusu maovu lakini hawajasikia. Fimbo nyingine ni ya moto. Fimbo nyingine ni ya moto, kama vile ambavyo kipindi Lutu anaambiwa kwamba atoke kwenye ule mji, ya kwamba Mungu anaweza akauangamiza ule moto, ule mji kwa sababu ya dhambi zao, Gomora na Sodoma, kwa sababu ya dhambi walizokuwa wanatenda watu pale, wakaonywa lakini hawakusikia, nako Mungu alitumia moto. Kwa hiyo hata moto ni njia mojawapo pia ya kuweza kuteketeza au kuadhibu, ni fimbo ya Mungu pia. Kwa hiyo anaweza akatumia tauni ambayo ni magonjwa ya kuambukiza, au njaa, au upanga ambao ni vita, lakini mvua, lakini pia moto. Hizo ni fimbo ambazo Mungu anaweza akatumia. Lakini Mungu haleti maafa wala hawezi kuleta janga mahali kutokana na kwamba ni lazima awaambie watu kwanza. Atatumia manabii wake kuwapa watu taarifa kwamba kuna jambo hili, acheni. Lazima watu wapate maonyo kwanza. Kwa maana hiyo watu wanaweza wakatumiwa kupitia Mungu. Mungu anatumia manabii wake. Mwanzo 5:28 hadi 29 anasema, Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena huyo ndiye atakaye tufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Huyu ni Lameki, ni baba yake Nuhu. Baba yake Nuhu huyu mtoto wake alipozaliwa Nuhu, baba yake aliweza kutabiria yule mtoto, lakini ni Roho wa Mungu alikuwa anamtumia Lameki kuhusu Nuhu ya kwamba huyu Nuhu, huyu mtoto wako, yeye huko atakapokuja kukua, atakuja kuwa yeye ni mfariji wa familia, lakini atakuwa ni mkombozi katika kazi zenu za mikono, katika taabu ya mikono ya kazi zenu. Yeye atakuwa ni mfariji. Yaani kwamba vitu vyenu au kazi zenu mlizokuwa mmezifanya wakati huo, yeye atakuwa ni mojawapo katika kukomboa ili usitokee maharibifu. Na ndivyo ilivyokuja kuwa. Kwa hiyo Mungu akawa amemwandaa Nuhu na Lameki ambaye ni baba yake akawa amekwisha kutabiria. Sasa ni hivi, hata sisi hapa Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia yaliyo mazuri kwetu, na Mungu husema na sisi. Nasi tumepewa chombo sasa, ni huduma ya Kristo Riseta. Hii ni Mungu ametupa, ambapo kupitia hii Mungu atakuwa anasema na sisi. Kama kuna jambo ambalo anaweza akalipitisha kwa ajili labda ya kutoa adhabu au fimbo au chochote kizuri, hata chochote ambacho ni kibaya, Mungu atasema na sisi mahali hapa kupitia huduma hii ya Riseta. Riseta niseme ni chombo ama ni huduma ambayo Mungu ameiweka katika kanisa letu hili la huduma ya Kristo kwa ajili ya yeye kusema na sisi, kwa ajili hata kama kuna kitu cha kungoja au nini, yeye atasema na sisi kupitia huduma hii ya Kristo Riseta. Hii ni huduma ambayo imekuwepo ya Riseta tangu 2018, ndipo Bwana alisema na mimi, alisema na sisi mahali hapa ya kwamba kuna hii huduma ni ya ukombozi, ni kama chombo, ni kama maabara au je kitu ambacho yeye Mungu atakuwa anasema na sisi. Yamkini labda kuna jambo lolote kama vile ukombozi, kupata ukombozi wa jambo, kukombolewa katika migandamizo mbalimbali, kuponywa. Ni huduma ambayo ina malaika wake, ambao malaika watatu ambao wapo katika hii huduma. Tunaposimama mahali kama hapa kuomba, wale malaika tuko nao, na hao malaika wanatuongoza. Wako malaika watatu na kila mmoja ana kazi yake. Kwa mfano, mmoja ni malaika ambaye anahusika na mambo ya habari kwa ajili ya kutupasha habari mbalimbali kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kuna mwingine ni mwangalizi na kuna mwingine ni mlinzi. Wako watatu.
Tunapoingia kwenye maombi kama haya, anakuwepo. Kwa hiyo na kama kuna jambo lolote au taarifa yoyote tutaipata. Yule malaika mwangalizi huwa anatuangalia watu wote, uko nyumbani, uko hapa, uko mahali popote, anaangalia usalama wako wewe. Lakini pia kuna mlinzi na pia kuna taarifa. Maombi tunayoomba mahali hapa yanaenda moja kwa moja. Kwa hiyo na sisi tuna kitu cha kujivunia ya kwamba kama vile Nuhu alivyoweza kusema na Mungu, Mungu alivyoweza kusema naye, pia na sisi tuna chombo ambacho Mungu anasema na sisi. Na ndipo mambo mengi anasema na sisi, na sisi tunafikisha taarifa mahali hapa kupitia maono ambayo Mungu ametupa. Riseta, huduma ya Kristo Riseta ni huduma ambayo ni kubwa. Tunaona katika hali ya kawaida tu, kwa vile tuko hivi hapa tunaona katika hali ya kawaida, lakini ni huduma ambayo ni kubwa ambayo Mungu ameweka mahali hapa. 2018 wakati napewa hii 2018 miezi ya mwisho mwisho ya ule mwaka ndipo tulipewa hii. Tulikuwa tunafanya ibada zetu tu za nyumba kwa nyumba, lakini kwa kupitia madhabahu ya simu, kwa kupitia simu, kwa lisali moja moja kwenye nyumba kama 6 hivi tulikuwa tunafanya ibada namna hiyo kabla hatujaweza kupata hapa. Kwa maana hiyo sasa ni Mungu alisema na sisi wakati huo. Kwa maana hiyo na Mungu tulikuwa tunamuona kupitia hii huduma ya Kristo Riseta. Kwa hiyo hata na sisi sasa Mungu anasema na sisi. Kwa maana hiyo ni kudumu na kutafuta, kuienzi na kutafuta ikapate kwenda kukua mahali penye Mungu siku zote, penye nguvu za Mungu, penye Mungu. Huduma hiyo inakuwaga na vita. Hapa tuna vita, nafikiri mnajua kuna vita vikubwa tu, tunapigwa sana vita hapa, ni kwamba tu hamjui, lakini kuna vita ambavyo vinaendelea vya chini chini. Sometimes saa nyingine hata mtu anaonekana amekuja tu kwenye ibada hapa, anadakwa tayari, anaambiwa umeenda kufuata nini pale na nini nini nini. Unaona eh? Kwa hiyo ni ibilisi. Mimi najua kwamba yule anayefanya vile ni agent tu, ni ibilisi anamtumia kwa ajili ya kuweza kufifisha ili watu wasipate kile cha Mungu ambacho kinatakiwa kupatikana. Kwa maana hiyo basi, tarehe 22 ile Jumatatu iliyopita usiku, nikiwa kwenye maombi tu ya kawaida ya kwangu, ya kawaida, maana na kawaida ya muda huo kuomba, basi Roho wa Mungu akaniambia, ninataka nikutume kwa hao watu wako. Watu wangu ni nyie. Nyie wa huduma ya Kristo ni watu wangu. Familia yangu ni watu wangu. Unajua Mungu anapotaka kusema na akisema na wewe, kama kuna jambo ambalo anataka kuwakomboa, sio wewe peke yako, anakukomboa wewe na familia yako. Kama vile alipoweza kumkomboa Nuhu, alimwambia kwamba Nuhu, itengeneza safina, ingia kwenye safina, lakini wewe, mke wako, watoto wako, wake za watoto wako na watu wako wengine, ni jamii yako nyingine. Na hata wakati Lutu, wakati malaika walipofika wanataka kuteketeza ule mji, walimwambia Lutu, kuna watu wengine wakwako mahali hapa zaidi ya mke wako, watoto wako, wake za watoto wako. Kama wapo uambie muweze kukimbia kwa pamoja, mtoke kwenye huu mji, kwa sababu Mungu atauangamiza huu mji. Na Nuhu vile vile aliambiwa namna hiyo hiyo kwamba waingie. Ijapokuwa sasa pale watu wanaposema huwaga, na kwa mfano kama Nuhu alipokuwa akiwaambia watu walikuwa wanamdharau, wanaona kwamba huyu ni kituko, huyu amechanganyikiwa, huyu hivi, lakini lilikuwa ni la Mungu, na baadaye wakaja wakajutia. Hata na kwa Lutu hivyo hivyo, na mke wake akageuka nyuma, akaacha, akakumbuka yale ya nyuma kule, na matokeo yake akaja akapata matatizo. Kwa hiyo tarehe 22 Jumatatu iliyopita, Mungu alisema na mimi, akasema nije niwaambie ya kwamba kuna machukizo yanatembea katika nchi ambako imekuwa ni chukizo kwake. Sasa kutakuwa na majanga ambayo ataachilia, kutakuwa na vichapo ambavyo vitaendelea. Akaniambia waambie watu wako waingie toba, waombe, Vizuri. Kama kuna aliyokuwa na matendo ambayo yako tofauti tofauti ambayo ni dhambi, basi na aache. Kwa maana kwenye huu mwezi wa kwanza, kwanza ile tarehe aliyonitajia tarehe 22 ambayo ndio hiyo siku nikiomba, akasema mpaka tarehe 9 mwezi wa 6 na tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu kuna mapigo ya rejareja yatakayokuwa yanapita sehemu kwa sehemu, sehemu kwa sehemu, na ajali. Nikatajiwa kwamba kutakuwa na ajali tatu ambazo zitatokea. Nikaambiwa Kitonga, Wami na hapa Kikavu hapa kutakuwa na ajali. Sasa kitu ambacho nimeambiwa kwamba niwaambie watu wangu wasimame vizuri kwa Mungu, wakae katika utakatifu, ili litakapotokea janga la mahali popote litakalopigwa la namna yoyote, aidha ni la tauni, yani magonjwa, au njaa, au vita, au mafuriko, au mvua, au moto, au janga lolote lile ambalo Mungu ataachilia, basi hapo lisiweze kukupata kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umekaa sawasawa katika huduma, utakapokuwa umekaa sawasawa katika utakatifu, basi hata likitokea hapa wewe utaepushwa, wengine watapata, utabaki tu kushangaa kwamba mbona kuna hiki kimetokea, labda ni ajali, mimi nimetoka mzima, labda ni janga labda la maji, mafuriko, mvua au nini, wewe utakuwa mzima. Labda ni moto umeanguka mahali, wewe utakuwa mzima. Labda kumetokea kitu chochote, wewe utakuwa mzima. Lakini ni vile ambavyo utatii na kusimama vizuri katika huduma, katika maombi, katika hii huduma ya Kristo Riseta, bila kutangatanga, kwa kutulia, basi hapo Mungu ataenda kukunusuru. Ndio maana nikasema leo mje wote, ili kila mtu asikie kwa masikio yake, kwa sababu hili nimeambiwa kwamba si kitu ambacho hapa tutakemea kwamba ajali shindwa kwa jina la Yesu au janga shindwa kwa jina la Yesu. Hakuna, lazima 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 yatokee hayo majanga, maana Mungu amedhamiria kupiga. Lakini sasa pona yako, nusura yako ni vile ambavyo utakuwa katika utakatifu, vile ambavyo utasimama kwa Mungu sawa sawa, hapo ndipo itakuwa kwako salama. Kwa hiyo ndio nikaambiwa nije niwaambie maagizo ni hayo ya kwamba watu watubu katika njia zao, wasikilize maagizo ambayo yatakuwa yanatoka mahali hapa. Bwana atakuwa anatumia watumishi wake manabii kuwaeleza. Kwa maana hiyo ni kutii na kufanya, kusimama imara, kusimama imara katika njia za Bwana. Huwezi ukajua kwamba anakuja saa ngapi. Huwezi ukajua kwamba nani janga linatokea saa ngapi. Huwezi ukajua kwamba kichapo kinakuja saa ngapi, kwa sababu ni lazima vitatokea, kwa sababu Bwana kuna mambo ambayo kwake yamekuwa ni machukizo kwake, na sasa ameamua kwamba lazima achape ili watu wajue kwamba yuko Mungu, yuko Mungu. Sasa tulichopewa sisi ili unusurike, kaa vizuri, shikilia haya maagizo. Sikiliza maagizo ambayo yatakuwa yanatolewa mahali hapa na kuyatii, lakini pia udumu katika utakatifu. Basi hiyo ndio itakayokuwa ndio pona yetu. Amen. Ujumbe ndio huo ambao nilitaka niwaambie. Ujumbe ndio huo ambao nilitaka niwaambie. Amen. Kwa maana hiyo ni mpaka mwezi wa 6 tujitahidi kukaa katika utakatifu. Tujitahidi kusikiliza maelekezo ambayo Mungu atakuwa anatupa. Basi kila mmoja ajitahidi kusikia. Mungu anapokuponya wewe, utakapokuwa umesimama vizuri, kama vile Nuhu hakuponywa mwenyewe, aliambiwa aingie kwenye safina yeye, mke wake, watoto na wake wa watoto wake na jamaa yake. Kwa hivyo sasa wewe ndiye utakayekuwa wa kuinusuru familia yako. Wewe ndio utakayekuwa kuinusuru familia yako. Mimi nitakuwa wa kunusuru familia yangu, lakini pamoja na nyie wote, Kwa sababu nyie wote ni wangu, sisi sote tumeshakuwa ni familia, wote katika huduma ya Kristo sisi ni familia, ni ndugu sasa. Yaani sijui niseme lugha gani ambayo ya kueleweka zaidi. Ni kama sasa tumekuwa kitu kimoja namna hii, sisi ni kama ndugu. Kwa hiyo Mungu anaponinusuru mimi, anaangalia na watu wangu. Watu wangu wa kwanza na kina nani? Ni nyie, halafu na familia yangu. Na hata kama kwenye familia yangu kuna atakayekuwa amejitoa hakutaka kushiriki na sisi hapa vizuri, hiyo ni shauri yake. Hiyo ni shauri yake. Hata Lutu mke wake, Lutu alisema mke ingia kwenye safina, watoto ingia kwenye safina, nasemea Lutu. Lutu akawaambia tukimbie, mke wangu twende, watoto twende, wake za watoto wangu twendeni. Wote wakakimbia kwa pamoja. Lakini mke wake hapa katikati akarudi nyuma, akaanza kukumbuka yale mazuri mastarehe aliyokuwa anayapata kule Sodoma. Akageuka nyuma, akataka kurudi. Kugeuka nyuma kwamba hivi sio kwamba aligeuka hivi, hapana, aliyarudia yale matendo yake waliokuwa anafanya kule Sodoma. Kwa maana hiyo akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo kama mtu akijiengua ni yeye. Amen. Hata Lutu na Nuhu, na yeye ni hivyo hivyo. Watu ingieni, ingieni kwenye safina, ingieni kwenye safina. Kuna wengine hawakuingia wakafikiri ni mzaha. Mungu akisema kitu jamani, kinatokea lazima. Na hii imeambiwa kwamba sio kwamba tukae tukemee kwamba usitokee janga, kwamba janga shindwa kwa jina la Yesu, janga usitokee. Hakuna, lazima litokee, lazima yatatokea. Kwa maana hiyo sisi ni kufanya hivi. Mungu alipotupenda sisi akasema kwamba tusimame imara vizuri katika reli yake, tujitubu, tujitakase, tusikilize maagizo na kutii. Kwa kufanya hayo moja kwa moja tayari utakuwa umeokoka wewe na familia yako. Amen.
Amen.
Basi huo ndio ujumbe ambao niliambiwa, nikasema kwamba niufikishe. Sasa kwa maana hiyo basi tutaenda kuingia kwenye maombi. Siku hiyo niliambiwa vitu kama vitatu, kimoja ni hicho, cha pili nitakisema baada ya kuomba hapa. Tufanye kwanza maombi hapa, tukimaliza haya maombi nitasema hivyo vingine viwili, maana niliambiwa vitu vitatu. Cha kwanza ni hiki hapa, tujiweke vizuri. Mungu anataka kupitisha majanga na kwamba sisi tutaepushwa kwa haya maagizo ambayo tumeambiwa kwamba tufanye namna hiyo. Amen. Sasa tutaenda kusimama, tutaenda kuomba, halafu baada ya kuomba nitaongea hayo mengine. Amen.
Amen.
Haleluya. Tusimame. Haleluya. Basi tutaenda kwanza kutakasa nafsi zetu, mioyo yetu, miili yetu. Yamkini kama kuna tulilolikosa mbele za Mungu, basi tuende tukatakasike, ili haya maombi yetu tutakayoenda kuyafikisha mbele zake yaende yakapate kibali. Amen.
Amen.
Kila mmoja aende kujitakasa nafsi yake. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba utakaso wako.
Bwana Yesu,
Yamkini kuna mahali nimekosa kwa kuwaza, kwa kunena.
kwa kuwaza, kwa Bwana nisamehe, takasa nafsi yangu, osha moyo wangu, osha mwili wangu, pate kibali mbele zako.
Nitakase nafsi yangu, osha moyo wangu, osha mwili wangu, ili nipate kibali mbele zako. Maombi yangu yakapate kibali mbele zako.
Maombi yangu yakapate
Haleluya, amen. Basi kwa maneno yako jitakase, jioshe, tubia kama kuna mahali umemkosea Mungu wiki yote hii, ili tuweze kupata kibali mbele zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, ninakuja mbele zako Jehova, ninahitaji utakaso wako Yesu Kristo.
Yesu Kristo Baba, tunajiosha kwa damu yako, tunatakasa, tunajiosha, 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 tunajiosha kwa damu yako ya thamani Yesu, tunajiosha.
Nioshe Bwana Yesu kwa damu yako. Bwana Yesu, pale nilipokosea, moyo wangu ukachafuka, nafsi yangu ikachafuka, Baba, ninaomba ukapate kwenda kunitakasa.
Yesu mwana wa Mungu uliye hai, samehe maisha yetu, samehe mfalme wa amani, samehe nafsi zetu. Bwana Yesu, tunaomba utakaso wako, tuoshe Bwana Yesu kwa damu yako, tuoshe mfalme wa amani, tuoshe, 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 tuoshe Yesu, tuoshe Yesu, tuoshe, tuoshe Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tunaomba Bwana Yesu utakaso wako, takasa mfalme wa amani, tuoshe Bwana Yesu, tuoshe, tuoshe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Nioshe Bwana Yesu na kunisamehe kabisa pale ambapo nimekosea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, takasa watu wote, takasa kanisa letu, takasa washirika wa mahali hapa, takasa wote Bwana Yesu, ili Bwana upate kibali mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Sasa tutaenda kumshukuru Mungu Kwa ajili ya hii taarifa ambayo ametupa. Kwa kweli ni kuna haja kabisa ya kushukuru, kwa sababu tuko wengi, lakini Tanzania tuko wengi, lakini sisi tumeweza kupata hii taarifa kwa sababu tunatakiwa tumshukuru Mungu. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa sababu tayari tunaenda kuwa salama, ndio maana tukaweza kupewa hii. Mungu anatupenda. Tuende kushukuru kwanza kwa kupata hii taarifa, kwa Mungu kuweza kutuambia, kwa Roho wa Mungu kusema na sisi, kwa malaika wa mahali hapa kuweza kusema na sisi kuhusu hili janga ambalo linaweza kwenda kutokea, kuhusu kuepushwa katika matatizo. Sema Bwana, ninakushukuru kwa upendo wako kwangu.
Bwana, ninakushukuru kwa upendo wako kwangu.
Asante kwa kuniwazia mema mimi na familia yangu.
Asante kwa kuniwazia mema mimi na familia yangu.
Asante kwa ajili ya huduma ya Kristo Riseta.
Asante kwa ajili ya huduma ya Kristo Riseta.
Asante kwa ajili ya malaika uliotupatia katika huduma ya Kristo.
Asante kwa ajili ya malaika uliotupatia katika huduma ya Kristo.
Haleluya. Sasa omba kwa maneno yako, yeshukuru kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu wangu, Mwokozi wangu, asante kwa neema ambayo umetupa Bwana.
Nakushukuru, nasema asante, asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu kwa nguvu zako, asante Bwana Yesu kwa uweza wako, asante.
Asante, ninakushukuru Jehova Mungu, mfalme wa amani, Mungu uketie mahali pa juu. Asante kwa neema uliotupa Bwana. Asante kwa upendeleo wa kipekee Bwana ambao umeweza kutupa sisi wanao, ili tukaweze kwenda kunusurika dhidi ya ghadhabu ambayo iko ndani yako, ambayo umeona Baba, sisi ukapate kwenda kutuokoa, sisi ukapate kwenda kutunusuru. Baba, ninasema asante. Asante Mwokozi wangu, asante Mwokozi wangu, asante malaika wa habari wa mahali hapa ambayo umetupa habari hii.
Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako.
Asante kwa malaika mwangalizi wa mahali hapa.
Asante Bwana Yesu, asante Yesu kwa malaika zako, asante Bwana Yesu kwa nguvu zako.
Asante kwa malaika mlinzi wa mahali hapa ambapo umeweza kutuona, ukaweza kutupigania, ukaweza kusema nasi ili tuende tukaokoke, tusiende kuingia katika maangamizo.
Asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
Pale ambapo maangamizo yatapita mahali, sisi tukaweze kwenda kuwa salama.
Asante Bwana Yesu.
Pale tutakapokuwa na hatari ya namna yoyote inaenda kutokea, sisi tuende kukawa salama.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu.
Pale mahali ambapo panaweza pakatokea baya, sisi tuende tukanusurike katika jina la Yesu. Asante Yesu. Omba malaika wako wa ulinzi na malaika wa madhabahu hii waende wakawe macho wakati wote wakitembea nawe. Usisahaulike pale patakapotokea hatari ya namna yoyote, usisahaulike, uende ukakumbukwe, uende ukalindwe, lakini sio wewe tu, pamoja na familia yako yote. Tuende tukaombe malaika wakawe macho, malaika wetu wawe live wakati wote, malaika wako na malaika wa madhabahu hii, malaika mwangalizi, malaika mlinzi na malaika wa habari, wakawe macho wakati wote. Karabasantoria reketepeshekete rako tebosianto bosika rika tapashakata ripro kapasantoriande lebosika lepra kapasantoriande lebosia riketepeshekete bosia razo tebosia lepra kapasantorianda rabasika.
Katika jina la Yesu tunaomba malaika wako Bwana, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi akashuke. Yesu, tunaomba malaika wako sasa akashuke, akilinda familia zetu, akilinda Bwana Yesu watoto wetu wakalindwe kwa malaika wako wa ulinzi, akashuke, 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 akitulinda, akitulinda, akitulinda kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba malaika wangu mlinzi ukawe macho wakati wote, nitokapo hata niingiapo, ukapate kwenda kuonekana ukilinda familia hii, hata patakapotokea janga mabaya lolote, ukapate kwenda kuwa pamoja nami katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba malaika zako, malaika wako Yesu akatulinde, malaika zako Yesu akatulinde. Yesu, naomba leo, naomba leo, naomba leo malaika wako Yesu, naomba, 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 naomba Yesu, sikia sala zetu. Yesu, sikia maombi yetu.
Malaika malaika mwangalizi, malaika wa habari, ukawe macho pamoja nasi Yesu Kristo, tuonekanie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ujituepushe dhidi ya kila namna ya mabaya inaweza kujitokeza juu yetu katika jina la Yesu.
Tunaomba ulinzi, ulinzi, ulinzi katika shughuli zetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu. Yesu, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi ndani ya kanisa lako, tunaomba ulinzi ndani ya kanisa na nje ya kanisa, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, achilia ulinzi wako Yesu, tupa ulinzi wako katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Tulinde Jehova, tulinde Yesu Kristo, tulinde malaika wetu katika jina la Yesu. Sema malaika wa ulinzi, usikae mbali nami, unilinde na kuniepusha na majanga, nisidhurike mimi wala familia yangu.
Malaika wa ulinzi, usikae mbali nami, unilinde na kuniepusha na majanga, nisizurike mimi wala familia yangu
Nilinde kama ulivyomlinda Nuhu na watu wake, nilinde kama ulivyomlinda Lutu
na watu wake. Nilinde kama
na watu wake, nami wa huduma ya Kristo Riseta.
na watu wake.
Sema shetani, kaa mbali nami, usishike ufahamu wangu, usinipotoshe, kaa mbali na uongo wako Sasa kemea kwa maneno yako, kemea katika jina la Yesu Kristo.
Shetani, kaa mbali nami, usishike ufahamu wangu, usinipotoshe. Kaa mbali na Uongo wako. Ninakemea, nakemea, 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 nakemea.
Ninakemea nguvu za giza, ninamkemea shetani asishike ufahamu wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya kukaa mbali na huduma hii, kwa jina la Yesu Kristo.
Namkemea ibilisi, namkemea shetani, nakemea mapepo, nakemea, nakemea, nakemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakemea, nakemea, nakemea. Shetani, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na kanisa.
Ibilisi shetani, ninakwambia ya kwamba kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na watoto wangu, kaa mbali na washirika wa huduma ya Kristo Center, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila ramani na mipango yote ambayo Ibilisi ameiandaa kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu katika huduma ya Kristo Center.
Shetani, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali na fahamu zetu. Wewe ibilisi, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaharibu mipango ya shetani. Saa hii ya leo tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu kila njama ya mipango ya Ibilisi juu ya familia yangu, juu ya familia ya watu wa huduma ya Kristo Center.
Ninaharibu, naharibu, naharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu, naharibu, naharibu, naharibu kwa jina la Yesu. Shetani, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, tunakufukuza.
Kwa jina la Yesu ninasema shetani Ibilisi, kaa mbali katika jina la Yesu, kaa mbali katika jina la Yesu.
Kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali na watoto wetu, kaa mbali na wenza wetu, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Huna mamlaka ya kutoka hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya. Omba uwepo wa Mungu utembee nawe wakati wote. Sema, Roho wa Mungu unifunike, nitembee katika wingu lako masaa yote ya siku, usiniache nikaangamia.
Roho wa Mungu unifunike, nitembee katika wingu lako masaa yote ya siku, usiniache nikaangamia, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Omba kwa maneno yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, naomba uwepo wako Yesu, naomba uwepo wako, ninaomba uwepo wako Yesu katika maisha yangu.
Ninaomba uwepo wako Jehova, ninaomba nguvu zako Jehova, ninaomba wakati wote Roho wa Mungu ukapate kwenda kukaa ndani yangu, ukapate kwenda kukaa kwa watu wa kanisa hili na huduma ya Kristo Center, ukakae nao wakati wote masaa 24 ya siku.
Yesu, naomba uwepo wako ndani ya kanisa. Yesu, naomba uwepo wako katika ndoa yangu. Yesu, naomba uwepo wako kwa watoto wangu. Yesu, naomba uwepo wako kwa washirika wote na waamini wote wa huduma ya Kristo.
Uwepo wako usipungue nyumbani mwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, naomba, naomba, naomba uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Yesu ukatembee nasi.
Uwepo wako usipunguke, uwepo wako usipunguke katika familia, usipunguke kutokapo hata tuingiapo.
Uwepo wako Yesu ukatembee na uchumi wetu. Uwepo wako Yesu ukatembee na afya zetu. Uwepo wako Yesu ukatembee na sisi katika jina la Yesu.
Uwepo wako usipunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakemea uwepo wa shetani juu yetu kwa damu ya Yesu. Uwepo wa kuzimu na ukemea kwa damu ya Yesu.
Shetani ninakuamuru ukae mbali kwa jina la Yesu. Nguvu zako Ibilisi zikakae mbali na familia zetu, zikakae mbali katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakemea kwa damu ya Yesu uwepo wa kuzimu na ukemea, nakemea na kuondoa na kuua kwa damu ya Yesu. Uwepo wa
Ombea familia yako, mke wako, mume wako, watoto wako wa kiume na wa kike, watoto wake za watoto wako kama wapo, waombee, waombee, omba, waombee familia hiyo. Ombea familia, ombea familia, ombea members wa familia yako wote. Ikiwezekana omba kwa kuwataja majina kabisa. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya familia yangu. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya familia za watu wa huduma ya Kristo Center.
Sika kwa jina la Yesu. Ninaomba, naomba kwa ajili ya familia.
Baba, ninaomba ukapate kwenda kuonekana katika hizo familia, ukapate kwenda kuonekana katika ndoa, onekana kwa watoto, onekana kwa familia ya watu wa huduma ya Kristo katika ndoa zao, katika watoto wao, kwa familia nzima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakatembea katika uwepo wa Mungu ili wakaweze kwenda kuepushwa dhidi ya majanga ya namna yoyote, dhidi ya ajali, kwa jina la Yesu.
Ninaomba kwa ajili ya familia yangu. Naomba kwa ajili ya familia zetu. Yesu, naomba kwa ajili ya familia hii ya huduma ya Kristo. Yesu, naomba kwa ajili ya familia hii. Bwana Yesu, naomba ukaonekane. Yesu, nakuita, nakuita Yesu. Wewe ndio ambaye washika watu mikono. Wewe ndio ambaye unaponya watu. Wewe ndio ambaye unawasaidia watu. Ukasema ya kwamba ninawachieni Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni msaidizi wenu, naye atawafundisha, naye atawaelekeza.
Watoto wasipate ajali, familia isipate ajali, familia isipate majanga, familia ikakae katika ulinzi kwa jina la Yesu.
Nami saa hii ya leo Yesu, tunaomba sasa kwa ajili ya familia zetu. Yesu, naomba sasa Roho wako akashuke, Roho wako akashuke, Roho wako akashuke, akatembee nasi kwa damu ya Yesu.
Roho wa Mungu akatembee wakati wote masaa 24 katika familia zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa magonjwa, nakataa ajali kwa damu ya Yesu. Nakataa kuanguka kwa jina la Yesu.
Roho za mauti katika familia zikakae mbali, roho za vifo zikakae mbali, roho za magonjwa zikakae mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa vifo, nakataa mauti kwa jina la Yesu. Yesu, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Yesu, onekana kwa ajili ya watoto wetu, onekana Mfalme, onekana Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Malaika walinzi wakatembee katika familia, wakalinde familia zetu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya, tukae. Haleluya, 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 haleluya. Sasa katika hiyo siku nilipopata haya maono ambayo nimeyaongea mahali hapa, pia Mungu alisema na mimi. Hapa siku za nyuma kidogo tulikuwa tunatumia simu, nikaambiwa kuhusu Nikaambiwa maombi haya tunayofanya siku ya leo aweke bando, na nimemwambia na bando linalotumika hapo sasa hivi ni ambalo ameweka yeye. Aliambiwa namna hiyo kwamba kwenye maombi haya ya huduma ya Kristo Riseta siku ya leo aweke bando kwa ajili hiyo, lakini kwa sababu maalum. Bwana ana mambo mawili ambayo anataka, ana jambo ambalo anataka kumfanyia ambapo nitalisema mahali hapa. Nikaambiwa kwamba pale kazini kwake pana mtu ambaye ni wa karibu tu na yeye tu sana, ambaye huyo mtu hata yeye yuko huru tu, anamwona tu wa kawaida, hana shida, lakini katika ulimwengu wa roho yuko na shida, yuko na vita naye katika roho, katika ulimwengu wa roho. Na mara nyingi amejitahidi kufanya vitu vya kichawi kwa ajili ya kumdhuru, kwa ajili ya hata ikiwezekana hata afe, lakini mara nyingi Mungu amekuwa anamwepusha. Kila anapofanya chawi namna yoyote, huyu anavuka kwa sababu nguvu za Mungu zinakutana naye. Kwa hivyo anaendelea kuwa mzima. Na wakati mwingine hata kama amepata jambo lolote, anamweleza tu, Bwana nina 1 2 3. Kumbe huyo mtu ni mbaya na anajua yale anayoyafanya. Sasa kwa yeye mwenyewe ameshindwa. Katika vikao vya wachawi ameshirikiana na mtu ambaye ni jirani yake, na nafikiri labda hata hajui huyu ambaye naye huyo mtu ni mchawi, lakini wamekuwa wanamshindwa. Sasa Mungu amesema kwamba katika haya Mungu, kiboko chake, kichapo kitaenda kumchapa huyo huko kazini, na kiboko hicho hicho kitamchapa na huyo wa mtaani. Lakini simama vizuri katika huduma, simama vizuri katika maombi, na huyo mtu ataenda kujua, na siku moja ataenda kupagawa na kusema amen. Watu wawili ambao ndio mateso yake, ambao ndio wanaotembea naye, wanaotembea katika kumfuatilia katika maisha yake. Kwa hiyo Bwana akasema anataka kukuondolea. Amen.
Amen.
Haleluya. Hilo ni jambo la pili ambalo siku hiyo Mungu alisema nami. Lakini jambo la tatu na la mwisho alisema nami kuhusu baba wa Himo, mzee wa Himo. Akasema Bwana ametakiwa kufanya hapa. Mimi nafanyaga huduma ya mafuta, wagonjwa wanapokuja mahali hapa kwa maelekezo ya Mungu, nikiambiwa kwamba nimweke mafuta na mweka mafuta. Sasa mafuta sio kwamba yameisha, yapo, lakini amepewa jukumu la kununua mafuta ya nuru ambayo yatakuwa yanatumika katika huduma ya Kristo Riseta. Amen.
Amen.
Basi nikaambiwa nimwambie hivyo, atakapofanya hivyo kuna kitu Mungu anataka kufanya katika familia yake. Mungu anataka kuleta nuru katika familia yake. Mungu anataka kulete nuru katika baadhi ya mambo fulani ambayo anayapitia, anajua mwenyewe ndani yake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ametakiwa anunue mafuta tunayotumia hapa, ninayotumiaga kwenye huduma, mafuta ya unuru. Amen. Hayajaisha, bado ninayo mafuta hapa, lakini ni oda imetoka kama hivyo. Maana hata kwa huyu wa Iringa naye bado lilikuwepo, lakini ameambiwa anunue bado. Na wewe vile vile mafuta yapo bado tunatumia, lakini umetakiwa ununue. Amen.
Amen.
Basi ndio mambo ya kutii tu, ni mambo ya kutii na kufanya hivyo, na utaenda kuona matendo makubwa ya Mungu ambayo ataenda kuyafanya. Tuende tukashukuru kwa ajili ya leo, lakini pia tuweke ibada zetu zingine zinazofuata. Amen. Naenda kushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova mfalme amani. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo. Lakini Mungu, endelea kuonekana hata siku ya Jumamosi, endelea kuonekana hata siku ya Jumapili katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama Ametuambia vizuri na ujumbe ambao Mungu amempa kwa ajili yetu. Na bahati nzuri wale ambao tulikuwa hapa tangu mwaka 2021, hakuna prophecy ambayo inakuja hapa alafu isitimie. Zote huwa lazima zitimie kwa sababu ni Mungu amesema. Na hata wale ambao huwaga mnafuatilia kule kwenye mtandao, nafikiri mnakumbuka hapa tarehe 29 ya mwezi wa 7 pia niliongea hapa kuhusu habari ya gharika zile za mvua, moto. Kumbuka ile siku ambayo tukaanza maombi yale ya maji yale, unapenda maji yale, nilisema kwamba kunakuja gharika za moto, maji, giza, wadudu, kwa maana minyoo. Na mmeona yameshaanza. Mmeona Dar es Salaam kule tayari imeanza, Iringa kule, Mwanza, mmeona Hanang kule, umeona mambo yameanza. Lakini Mungu akatoa solution. Watu waende wapi? Mlimani kwenye maombi. Na pia nikamwambia kwamba tutakuwa na taratibu za kufunga ambazo Mungu atatuongoza. Na ndio hizi ambazo tunaona kila Jumamosi na ibada zile za kufunga. Cha kufanya wewe ni kutii tu na kuzifuata. Haleluya. Na nikasema hivi kwamba hizi gharika hizi zitadumu kwa miaka mingapi? Miaka 7. Yaani hapa ndio zimeanza. Haya, mama naye ameambiwa kwamba sasa kipindi hiki kwamba angalia kuna zingine za ajali zinakuja. Lakini kitu ambacho Mungu aliniambia tarehe ile ya mwezi wa 8, kwa miaka 7 yanatokea. Lakini sasa kama rais akiwa mtumishi wa Mungu Gwajima, imeisha. Lakini kama rais atakuwa ni huyu mama, mambo yatazidi kuwa mabaya sana. Lakini kwa sisi watu wa Mungu tukae wapi? Mlimani na kwenye gari. Nakumbuka? Nikamwambia gari nini? Nakumbuka utaratibu huu ulivyoanza. Bwana asifiwe sana. Na pia nikatafsiri kwa mtu mmoja mmoja kwamba tafsiri ya ile giza, gharika ya maji, ya moto ni nini. Nikasema hivi, kuna watu maisha yao yatapotea tu kwa ghafla tu hivi. Kama ni uchumi umepotea tu na hujui umepotea wapi. Yaani unakuwa maskini kwa ghafla tu. Kama ni ndoa faster inaharibika, yaani kwa ghafla tu imeenda. Nilizungumza mengi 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 na yanatokea. Tunapoongea sasa hivi pia angalia tu kuna baadhi ya sasa hivi ya vyama kuna shida. Kuna baadhi pia ya watu sasa hivi mambo yameshaharibika. Haleluya. Nimeweka pia clip kule YouTube kwamba ili niwakumbushe watu kwamba yale ambayo Mungu alisema nami 2023 ya tarehe 29 mwezi wa 8 yameanza kutokea, yameanza. Kwa hiyo Mungu hasemi uongo, ila ni mwanadamu kuchukulia poa poa kwamba hii nafikiri hamna shida. Sasa yakianza kutokea sasa, hapo ndio balaa itakuanzia. Kwa hiyo wewe mtu wa huduma ya Kristo, hakikisha maagizo ambayo unapewa hapa fanya. Hata kama huyaelewi, wewe fanya tu. Wewe fanya tu, hata kama huelewi fanya tu, kwa sababu wakati mwingine mtumishi anaweza kuwa anaona zaidi kwa maili nyingi kuliko wewe. Na anapokuambia ni kwa nia moja tu ili uokolewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kabisa katika mambo kabisa ya kimwili hapa, unaweza kuona sasa hivi mambo yako sawa sawa tu, unaishi vizuri, uko tu okay. Mambo yanakuja kuharibika tu suddenly, ghafla tu, pam, yameharibika ghafla tu. Kwa hiyo ambayo mama amesema hapa, ambayo tumezungumza hapa, hakikisha unafanya kwa unyenyekevu, utaona utastawi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tu ushike sadaka yako vizuri, alafu tuweze kuomba. Tuombe kwa ajili ya sadaka uliokuwa nayo. Alafu nimekumbuka kabla hujashika sadaka, kuna kitu ambacho hata mimi usiku wa leo Mungu ameonyesha kuhusu mama yule. Kuna jambo ambalo Mungu ameonyesha.
Hayupo, amesafiri.
Yuko msafiri.
Hayupo, amesafiri. Bosi wake.
Yeye amekonda sana. Alafu nikaona pia ana mtoto kama wa miezi kama mitatu minne hivi. Alafu nikaona sasa wameongozwa kuja wapi? Kuja hapa madhabahuni. Haleluya. Na muda ule ule Mungu ananiambia kwamba nisizubae, nisichukue muda mrefu kuwaambia, waambie mapema kwamba mafanikio ya mdogo wake yako madhabahu ya huduma ya Kristo, yako hapa, yako hapa. Yaani kitu ambacho nafikiri nitaongea vizuri Jumapili kama akiwepo, lakini nataka tu niongee hapa ili Ili pale Kimara waweze kumfikishia. Ni vizuri unabii utakiwa utolee katika madhabahu, haitakiwi uongelee nje. Namba yake ya simu nayo, ningeweza kumpigia simu, lakini kama Mungu amesema nisemee hapa, naiongelea hapa. Mungu ametia afya kwenye maisha ya mama, lakini kwa mdogo wake anahitaji huduma, anahitaji maombi ya huduma ya Kristo, ndio atamfanya astawi. Mdogo wake anayemfuata, mdogo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale Kimara, kama mmenisikia vizuri, nitamwambia, lakini nafikiri Jumapili pia nitaliongea vizuri. Basi naomba ushike sadaka yako sasa, na pia usimame. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya sadaka zetu. Bwana Yesu, tunakutolea wewe, maana ni mioyo yetu tunaiachilia mbele zako. Bwana Yesu, naomba baraka yako, naomba nguvu zako na uweza wako ufanye kazi kwa kupitia ibada hii ambayo tumefanya mahali hapa, ibada ambayo ni ya kinabii. Yesu, naomba ukaonekane, sadaka hizi zikatie muhuri kwenye kile ambacho Bwana umesema nasi. Na Bwana Yesu, najua kabisa wewe unatupenda na wewe